Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili. Karibu binti na mwana wa mama Afrika. Mimi ni rafiki yako, lecturer wa kujitolea, mwanaharakati wa ukombozi wa fikra Mwafrika, Dr. Prince Katega wa pili. Nimekuahidi kwamba tutaendelea na vipindi vitatu vinavyohusu mambo yetu ya kiroho, mambo ya Wachwezi, mizimu, mbandwa, matabibu hao, na yote hayo, malaika, majini na mambo mengine tumekuwa tukikupeleka humo. Sasa tunahitimisha somo hili, sio kwamba tunalifuta, lakini katika series tatu tulizosema tunaongelea mirindimo ya asili, vibration. Unajua vibration ni energy, ni nguvu. Nguvu tunasema tetema. Kuna tetema tuli ambayo imetulia, lakini kuna tetema ambayo iko active. Sasa hiyo ndio mirindimo. Kwa hiyo mirindimo ya asili, ukitumia neno jepesi utasema ngoma. Sasa sio ngoma tu. Tukisema mirindimo tunasema hiyo vibrations, ile vibe. Hata mnasema eti na vibe, ni nguvu ya asili ya Mungu ndani yetu, ndani ya mbingu inayotenda, ambayo kwenye asili yetu kwanza tuna declare sisi United Kingdoms of Africa, muungano wa falme za Afrika, tunasema mirindimo hii haitazima, haitazimika as long as United Kingdoms of Africa tupo na tutaendelea kuwepo kama tunavyosema. Mimi Dr. Prince Katega wa pili nikistaafu dunia nikaacha mwili, nitarithisha wana na mabinti zangu, wajukuu zangu na rafiki na jamaa na wewe ambaye ndio mmoja kati ya washiriki, ba subscribers. Sisi, hili jambo sio la binafsi, hili jambo ni la kitaifa, ni la Kiafrika, ni la kidunia. Kwa hiyo tunatenda, tunafanya kwa matendo. Vibrational energy hii sio static, ni vibrational. Tunaona ngoma makanisani, ngoma, vinanda, vyote hivi wamekopi kwenye asili yetu ya ngoma. Tulikuwa na ngoma zetu aina mbalimbali. Wahaya tulikuwa na mitoro, tuna ngoma mbalimbali, tunapiga vyombo mbalimbali kama zeze, tuna marimba, tuna chakacha, tuna manyanga. Yote hayo ni kuleta hii vibrational energy. Ya? Tetema teta, sio tuli, ambayo ndio inaamsha. Waswahili wanasema mzuka. Huyu jamaa nyuma ya kamera anasema anaita mzuka. Wakisema mzuka watu wengine wanafikiri ni mambo ya shetani. Hapana. Roho wa Mungu ndani yetu yuko active. Sasa tunamactivate vipi? Tunatumia ngoma. Ngoma hata kwa wafalme, sisi uhayani huko, engoma ndio utawala. Lazima uwe na ngoma imewambwa kwa ngozi fulani maalumu, ikipigwa ile vibrations, ile energy ile inatokana na tetema ile, tetema teta, ndio inaleta habari, inaleta uvuvio, inaleta nguvu. Ndio maana kanisani huwezi kuona neno la Mungu linahubiriwa kabla ya ngoma kupigwa. Anasema jamaa, anasema mzuka kuruka. Na rafiki yangu mmoja, simwite rafiki kwa sasa, ni mmoja wa walimu wangu, Dr. Ray Hagins. Ukitaka hata mgugo mcheke. Ray Hagins. Ray ni R-A-Y, Hagins ni Hagins. Amekuwa pastor wa Kibaptist kwa miaka 30, ana degree zake 5, kasoma mambo yote ya kidini na kiroho ya Kikristo. Akahubiri kwa miaka 30, akihudumu kwenye kanisa.
Sasa yuko kama mimi, anasema nimekumbana uso kwa uso na kweli. Anasema I've had a head-on collision with truth. Kuna kweli, kuna imani, kuna mafundisho, kuna mapokeo, lakini kuna kweli, truth. Unakumbana ana kwa ana na kweli, unagongana, lazima unabadilika. Naye alibadilika. Sasa hivi badala ya kufundisha kwenye kanisa, anaongoza kitu kinaitwa The African Village. Ya? Bwana yeye anasisitiza, anasema alikuwa ni mpiga kinanda kanisani, anasema anapiga watu wanao Roho Mtakatifu, anaonekana amekuja amewavaa watu. Anasema siku moja akasema hivi hivi ni Roho Mtakatifu au ni kinanda changu? Kabisa. Kama miaka 9 11 iliyopita alirekodi hiyo kitu nilisoma. Akasema hivi, ngoja nizime. Wakati watu wasema hera baba sinko robashira hera baba bako hora baba. Hey. Anasema alivyosema kap, watu wakasema kama Roho Mtakatifu kazima, akasema Baadaye naye katika research akasema kumbe hii mirindimo ina mahusiano kabisa direct na nguvu tunaita Roho Mtakatifu. Huwezi kuwa kimya tu kama huko msibani ukatarajia nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo nimesema Roy Huggins, hebu Ray Huggins Mgugo ni mmoja kati ya nami walimu wangu. I mean train ni of course ni Mwafrika Marekani mweusi wako huko, ni Waafrika wa Marekani wanapenda kujiita. Na yeye yuko kama nilivyo mimi sasa, nimeondoka kwenye dini, nimeingia kwenye uasilia. Mungu bado nampenda na nimempenda zaidi kwa sababu nimemuelewa zaidi kwamba Mungu ni asili, ni asili yetu na sisi tumwenzi na kuheshimu ndani ya asili yetu. Ndio maana najiita Katega Kaizilege. Sitaki mambo ya Peter, Andrew, Shabani, Mwana Edi, Mwana Kombo. Yani turudi kwenye asili yetu. Kwa hivyo hii mirindimo United Kingdoms of Africa, muungano wa falme za Afrika, tumeamua sasa kupiga hatua baada ya kukufundisha hii mambo ya Wachwezi na Nchweke na mizimu na malaika na wote hao, tukasema je, tunawaenzije? Je, wanapenda nini? Kumbe wana kuactivate ile pin number, ile code ni ngoma, ni mirindimo, ni zeze, ni zumari, ni chakacha, ni manyanga, ni marimba. Tayari tumejiandaa, tuna cultural group yetu, cultural band. Very soon mtasikia inaingia mtaani ili tuwaenzi mabibi na mababu zetu na Wachwezi wetu, malaika wetu, wale ambao tumesema ndio mawaziri wa Mungu, wanaendana na mirindimo. Nimeona juzi hapa nilikuwa Bukoba, nilienda hija ya miezi 4 Bukoba, Katoma, nimekaa na katika mambo mengi niliyoona nimeshuhudia kusimikwa kwa askofu wa Kikatoliki mpya wa Kagera, sorry, wa Bukoba, anaitwa Mwijage, Askofu Mwijage, Mhashamu Askofu Mwijage. Mimi napenda kusema la Mwijage, ana mengine ya kizungu yale, nataja la Mwijage. Mwijage amekuja vizuri, yeah. Na nimeona alivyosimikwa, na sasa nataka kushirikisha kwanza makala ambayo imeandikwa na Askofu Msomi Dr. Bagonza. Huyu ni askofu wa KKKT. Huyu ni wa Kiluteri, yani yule yuko Kijerumani zaidi, sababu huyu ni Kirumi. Unajua hawa watu kuna wa Kijerumani wa KKKT Lutheran, kuna Wakristo wa Kirumi Catholic, kuna Wakristo wa Kipentekoste Kimarekani, kuna wa Kiingereza Anglican. Ya kila watu wamepigwa pigwa kivyao. Kwa hiyo huyu askofu rafiki yangu hatujakutana ana kwa ana, lakini namfuatilia, Dr. Bagonza ameandika makala kuhusiana na kusimikwa kwa huyu askofu wa Kikatoliki Mwijage, kwamba ni anakuwa askofu mpya wa Bukoba Diocese. Na nukuu, amesema kwanza, amesema hivyo kwamba Mwijage kaja vizuri, ndo maana yake, lakini nalo lipenda zaidi amesema wainjilisti wa Kristo na walioleta Uislamu, anasema hawakutuletea habari za Mungu, kwa sababu Mungu Kagera tulikuwa naye. Ngaje kakosea kidogo, akasema tulikuwa na miungu yetu, hilo nimeshaiweka sawa, lakini alimaanisha kwamba hawakutufundisha habari za Mungu.
Kwa sababu Mungu tulimjua, ila wameleta dini, wameleta na wao mambo yao ya huko kwao, wakakuta tuna yetu. Lakini sasa kwa sababu moja au nyingine, sitaki kwenda into deep, tukajikuta sasa tumefanywa kuacha ya kwetu. Ndio maana nikasema malaika na wao wakatuambia Jibril, Rafael, Manuel, Azael, Israel. Kumi na sisi tuna Wamara, tuna Kazoba, Kanyamwanga, Kasi, Kaigi, Kayurankuba, tuna akina mama Nyakalembe, Nyabingi, Mabui. Ya. Sasa nasema kwenye usimikwaje pale, ngoma zimepigwa, mirindimo imerindima. Hiyo ndio nguvu ambayo Mungu ndiye anaitumia. We piga dufu, piga sijui ngoma ya mdundiko, piga zeze la namna fulani, piga kama ile chera ya Wadigo, lakini Mungu anatumia ngoma, mirindimo ndio inainua, inaibua nguvu za Mungu katika utendaji. Sasa wewe unasemaje? Ukipiga kinanda, ukipiga vyovyote gitaa na nini, lakini sisi tumesema sasa ngoja turudi nyuma tutumie zeze. Kwa hiyo tumeshaandaa United Kingdoms of Africa, tumeweka the Wachwezi Traditional Band. Tunaanza kukuletea nguvu za Mungu za mirindimo ya kiasili. Tunapiga zeze, tunapiga zamba. Pu, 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 pu. Mbona itaga tarumbeta sijui. Wanasema Italia siku ya mwisho. Sasa tarumbeta unayo, tunaileta sisi. Kwa hivyo ndugu yangu, katika kuhitimisha somo hili la series la vipindi vitatu, tunataka ushirikiano wako. Elimu haina mwisho. Nimequote hata kwenye somo la pili, nikasema kwenye Biblia kuna mahali Hosea anasema my people perish for lack of knowledge, kukosa elimu, kukosa ujuzi, kukosa ufahamu. Sasa tunakuletea ufahamu, tujue mambo, tusiishie kwenye kitabu kimoja tu, tupanue, tujue, je, tulifanyaje kabla wazungu na Waarabu hawajaja, tulifanya nini? Na nikaona wakati anamsimika huyu Askofu Mwijage, nikaona wamemvalisha kofia. Ile kofia ukiitizama, sisi ambao tunafahamu, nitajitahidi uone hapo, kumbe mafarao wa Misri walivaa hiyo hiyo, kuonyesha kwamba utawala wa kaskazini na kusini mwanzo walikuwa wanavaa imefungwa, baadaye wakaichana. Lakini ukitizama unaweza kufikiri ni ya Kirumi. Sio ya Kirumi, ni ya kiasili chetu Kiafrika, kuonyesha umoja. Ya? Tukaona amepewa fimbo, bakora. Hata nyinyi mnanionaga mara nyingi nimeshika fimbo. Hii ni ya utawala. Hii sio ya Kirumi, sio ya Kigiriki, sio ya Kiarabu. Tulikuwa nayo. Mfalme anashika fimbo. Nauna ya utiifu. Unaona hata fimbo mara nyingi za askofu imekuwa imepinda hivi, na kilichopinda ameelekeza waumini kwamba lazima mbow down, lazima muheshimu, mtii. Hiyo ni mila. Hiyo ni tuli, tetema tuli hiyo, sio teta tuli. Ya? Kwa hivyo tunaona kabisa fimbo, amevalishwa pete kama tunavyovaa sisi, kama watemi wafalme wetu na mafarao wanavyovaa pete, kama Wachwezi wetu na Mbando wanavaa pete. Hivi ni vifaa vya kutusaidia kufanya mambo kwa wepesi. Nasema siku nyingi, kama umeshasikiliza video zangu za nyuma, nasema hirizi. Hirizi ni gadget, ni chombo cha kufanya wepesi. Hata hii miwani yangu ni hirizi, kwa sababu kioo hiki kinafanya nione mbali zaidi, kinasaidia macho. Kwa hiyo ukivaa pete hii, hiki kito ndio tunasema mineral kingdom, inasaidia mambo. Lakini wakamwambia hizi hirizi usivae, lakini padri naye kavalisha, askofu kavalishwa hirizi pete, kapewa fimbo hirizi hiyo, kapewa kofia hirizi hiyo, kavalishwa majoho, kavalishwa mbaramwezi, mwezi mchanga. Vyote hivi ni vifaa vizuri vya kimungu, vya kiroho, lakini ni vya kiasili. Warumi wamekopi kwetu na wengine wote, na Waarabu na Waanglikana na Wapentekoste. Kwa hivyo sisi tujivunie uasili wetu. Sema nami mirindimo ya asili, sema mirindimo ya asili, nguvu ya Mungu katika utendaji wa tetema teta. Nguvu iko kila mahali. Tuandikie wewe, je, mnawahitaji hao kwenu? Mkisimika watemi wenu mnawapa nini na nini? Ya? Kwa hivyo Ngoma za rusha roho na taarabu na bongo flava sawa, tuzipige vita, lakini zisifute asili yetu, zisifute zile ngoma zetu za Mtoro, zile za Morogoro wanaita mbeta na sangura, zisifute. Tumesema chera ya Wadigo. Rafiki yangu mkubwa sana Sheikh Jalala, yeye ni Mdigo, anasema ngoma ile ilikuwa na maneno ya nguvu, lakini sasa tukibakia bongo flava tu peke yake sio sawa. Kwa hivyo karibu, yani hapa hitimisho la somo hili ni mwanzo wa mwendelezo wa somo hili. Tunataka ushirikiano wako. Tuambie Wachwezi wa kwako unaowajua, tuambie majina hayao ambayo tunasema malaika, tupe aina ya ngoma, na kama unajua kupiga chombo chochote cha ngoma, iwe ni zeze, iwe ni zumari, iwe ni manyanga, unajua chakacha, marimba au ngoma kama ngoma ya kwenu, tunataka zote tuziinclude, kwa sababu hii ni United Kingdoms, ni muungano wa falme zote. Nakupa namba kama unaona kuingia kwenye mtandao labda ya shida, piga 0753 60 70 27. Mpigie mwambie mimi najua kupiga chombo fulani, mimi narindimisha kwa njia hii ya asili. Twende pamoja na Prince Katega wa pili wa Umoja wa Muungano wa Falme za Afrika, United Kingdoms of Africa. Twende kuleta ushindi kupitia asili yetu. Mungu wetu ni wa asili, sayansi yake ni asili na teknolojia yake ni asili. Anataka tumrudie kwa majina yetu, kwa ngoma zetu, kwa mirindimo yetu, na atatubariki kupitia malaika wetu ambao ndio mawaziri wetu na wafumu ambao na matabibu ambao na manabii wetu ambao ndio hao tuliowasema tangu mwanzo kama mfuatilia wako kwa ajili yetu, kwa ajili yako. Asante sana kwa kunifuatilia. Subscribe, share kwa ndugu na marafiki, tuwe wengi. Jeshi kubwa hili la kuikomboa Afrika. Binti na mwana wa Afrika, umebarikiwa sana.